Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya ina jukumu la kutoa huduma ya maji safi na uondoshaji wa maji taka. Katika kutekeleza hayo, katika swala upande wa maji safi, mamlaka ina jumla ya vyanzo 20 vyenye uwezo wa kuzalisha maji kiasi cha lita milioni 66.5 kwa siku, ambapo mahitaji ni lita milioni 90 kwa siku. Ukiangalia tayari swala la uzalishaji na mahitaji, tayari kuna upungufu wa uhaba maji. Katika kuwa na hayo, mamlaka imekuwa na mipango ya muda mfupi na mipango ya muda mrefu. Tulipo hapa ni katika mradi wa Itagano Mwansekwa. Lengo la mradi huu ni kuweza kuhudumia wananchi wa maeneo ya Mwansekwa, Itagano, maeneo ya Iganzo, maeneo ya Igodima na Koloti. Maeneo haya yamekuwa yanapata maji kwa mgao, hususan kipindi cha kiangazi. Na hali ambayo imepelekea watu kukosa maji kwa muda wa siku moja, kiangazi kiwe kali sana unakosa kwa muda wa siku mbili. Sasa kwa kujenga mradi huu ambao sana sana shughuli za mradi huu ni kujenga vyanzo vya maji vipya viwili, na baada hapo ni kujenga tena mtandao wa mabomba kwa mfumo wa mseleko au gravity umbali wa kilomita 3.8, na baada ya hapo inajengwa chujio, yani sehemu ya kutibu maji na kuyahifadhi tanki la lita milioni 2. Baada ya hapo kuyasambaza kwa wananchi kwa umbali wa kilomita 12. Hizo ndio shughuli za mradi huu zilizopangwa. Lakini ili kuweza kurahisisha utekelezaji wa mradi huu, kazi hizi zimegawanywa kwa wakandarasi wawili. Mkandarasi mmoja anajenga vyanzo viwili, atalaza bomba kuu kilomita 3.8, lakini pia atasambaza mtandao wa mabomba umbali wa kilomita 12. Mkandarasi mwingine atajenga chujio la kutibu maji pamoja na tanki la lita milioni 2 la kuweza kutibu maji. Kwa hiyo wakandarasi hao tayari wapo eneo la kazi, na wakienda kufanya kazi kwa pamoja ndipo mradi utakamilika, na ukamilika utaendelea kutoa huduma. Wakandarasi hawa ni kampuni ya Gopa ambayo anajenga vyanzo na kampuni nyingine inaitwa Dimuke Construction ambapo tayari wapo kazini tayari kwa utekelezaji wa mradi huu, ambapo shughuli za leo tutapokea bomba tayari kwa ajili ya kuweza kuanza kuendelea na shughuli hii.
Wakazi wa kata ya Mwasekwa, tatizo la maji ambalo lilikuwa ni tatizo kubwa mpaka sasa hivi linaendelea kuwa na wakati mgumu sana, lakini kwa kupitia huu mradi unaenda kutukomboa, tutakuwa mahala salama, tutapata maji ya kutosha. Hivyo nitoe shukrani kubwa sana kwa watu wa mamlaka, ambaye ni mkurugenzi wa mamlaka Mbeya na timu yake kwa ujumla, mainjinia SP Kayange amekuwa ni mtu makini aliye karibu sana kusikiliza matatizo ya wananchi, hususan kwenye swala la maji Mbeya. Mradi huu haulengi kata ya Mwasekwa tu, unaenda kuigusa na kata jirani ya Igodima ambaye ni kata ya Iganzo, mtaa wa Igodima, utaenda kugusa na Iremi kipande utagusa. Kwa hiyo ni mradi mkubwa. Kwa hiyo wananchi wote wa maeneo hayo, kwa kuwa kuna wawakilishi ambao ni madiwani wenzangu, ninaamini sasa changamoto za wananchi ambazo zilikuwa zinaendelea kutusibu na kututinga kweli kweli, naamini sasa naenda kutatuliwa vizuri kwa kupitia mradi huu unaendelea kutekelezwa kwenye kata hii ya Mwasekwa.
Huu mradi nimefurahia kama mwanamke, lakini kama kiongozi wa kata ya Mwansekwa. Kwanza kabisa, kumtua mwanamke ndoo kichwani ambaye anapata tabu baada ya kufanya shughuli zingine, atoke asubuhi akatafute maji alete nyumbani, mambo mengi yanakwama. Kwanza ukiangalia eneo letu hili, wanawake wengi ni wakulima. Asubuhi anatakiwa amke aende shambani, lakini ule muda anaoenda kutafuta maji unakuwa unampotezea muda mwingi. Kwa sasa nadhani hichi kitendo kimefanyika ni kitendo kizuri na chenye cha busara. Napenda nimshukuru tu Rais kwa kitendo alichokifanya kwa kumtua mwanamke ndoo kichwani. Nadhani mahangaiko atakuwa yamekwisha.